Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Heko imeelekezewa wahudumu wa afya kote nchini kwa juhudi zao za mchwa katika vita dhidi ya virusi vya korona. Hii ni baada ya Wizara ya Afya kutangaza idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa korona waliopona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, kwani ni kinaya kwamba idadi ya waliopona imepiku ile ya waliopatikana kuwa na virusi vya korona hii leo, ambapo wagonjwa 97 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani na kupelekea idadi kamili kufika 849, huku mmoja kutoka Nairobi akifariki. Kwa sasa idadi imefika 85. Lilian Anzazi na taarifa kamili.
Ni kinaya kwamba tangu janga la korona kuingia nchini, Nairobi na Mombasa zimekuwa zikipokezana katika kuongoza kwa visa vya korona. Kwani hivi leo Mombasa imeongoza kwa visa 56 ikifuatiliwa na Nairobi iliyo na visa 13, Busia visa 10, Kajiado 6, Nyeri na Kilifi visa vitatu vitatu, huku Kitui, Kwale, Garissa na Marsabit kisa kimoja kimoja. Na kwa sasa idadi ya maambukizi imefikia 2860 na watu wawili. Na ikumbuke kwamba katika orodha niliyopeana, Marsabit imeandikisha kisa cha kwanza, kwani tangu janga la korona liingie haijaandikisha kisa chochote, na kwa sasa kaunti zilizoathirika zimefikia 38. Na kati ya waliopatikana hivi leo 92 ni wa humu nchini, huku watatu ni wa nchi geni, na hata hivyo 57 kati yao ni wa jinsia ya kiume, huku 38 ni wa jinsia ya kike, na bila kusahau kwamba miaka yao ni kati ya mwaka mmoja na miaka 72. Taarifa nzuri ni kwamba wagonjwa 97 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani, na sasa idadi imefikia 849. Na ikumbuke kwamba hivi leo idadi ya wagonjwa waliopona ndio idadi kubwa zaidi tangu kisa cha kwanza kuripotiwa nchini Kenya. Taarifa ya tanzia ni kwamba mgonjwa mmoja ameaga dunia akiwa katika zahanati ya Nairobi na kupelekea idadi kamili ya walioaga kufika 85. Na sababu mojawapo ya kuongezeka kwa idadi ya maambukizi ya korona aliyotoa Bwana Amani ni pamoja na kwamba kuna wananchi wasiofuata maagizo yaliyotolewa na serikali pamoja na Wizara ya Afya. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Msajili wa vyama vya kisiasa achapisha rasmi mabadiliko ya uongozi wa chama cha Ford Kenya. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula abanduliwa na nafasi yake kuchukuliwa na Wafula Wamunyinyi ambaye ni mbunge wa Kanduyi. Moses Wetangula akataa mabadiliko hayo na kushtumu kinara wa ODM Raila Odinga na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuwa nyuma ya mabadiliko hayo. Naboth Mwambui ametuandalia taarifa hiyo.
Safari ya kumbandua seneta wa Bungoma Moses Wetangula imepiga hatua kubwa, Anne Nderitu akichapisha mabadiliko hayo na kusema iwapo yeyote ana malalamishi kuwasilisha hoja kwa muda wa siku 7. Katika toleo maalum kwenye gazeti la kitaifa, wamemteua Wafula Wamunyinyi kama kiongozi mpya wa chama hicho cha Ford Kenya. Mzozo katika chama cha Ford Kenya unazidi kuendelea huku viongozi wa Ford Kenya, ANC, Jubilee katika magharibi wa nchi wakipinga vikali kutimuliwa kwa seneta wa Bungoma Moses Wetangula katika wadhifa wake wa kuwa kinara wa chama hicho. Wakizungumza baada ya kumaliza kufanya mkutano katika eneo la Matungu kwenye kaunti ya Kakamega, viongozi hao wamedai mvutano unaoendelea kwenye chama hicho unachochewa na kinara wa ODM Raila Odinga ambaye anataka kutumia jamii ya Mulembe kujifanikisha kisiasa. Aidha, wamepinga uteuzi wa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kuiongoza jamii hiyo na badala yake kusisitiza kwamba kinara wa ANC Musalia Mudavadi ndiye aliyeteuliwa kuwa msemaji wa jamii ya Waluhya. Kulingana na hao ni kuwa waliokubaliana na mkutano uliofanyika nyumbani kwa katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli wanakosa mwelekeo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni Naboth Mwambui.
Ni wiki mbili sasa wakazi wa Garseni kaunti ya Tana River walalamikia ukosefu wa maji kwenye maeneo ya Ngao. Tido Spencer na taswira kamili.
Huku serikali ikiendelea kupigana na janga la virusi vya korona nchini, hali ni tofauti Gariseni. Hali hiyo ni baada ya shirika la kusambaza maji kwenye eneo hilo TAWASCO kukatiwa nguvu za umeme kwa kile kinachodaiwa kutolipa ada yao kwa shirika la nguvu za umeme kwenye eneo hilo. Inawalazimu wakazi hao kutumia maji ya kisima ambayo ni chumvi, na hata wakitaka maji safi ila bado ya chumvi, inapaswa kutembea hadi Ngao ili kupata maji hayo hata baada ya kulipia maji ya mfereji. Huku na wasimamizi wa shirika hilo wameahidi kulipa deni hilo ili wakazi hao kupata huduma hiyo. Wakazi wameiomba serikali na washikadau wengine kuungana na kununua jenereta itakayotumika kupandisha maji kwenye matangi wakati kama huu. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Tana River, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Familia saba zinaishi katika hatari ya kuporomokewa na nyumba zao katika kijiji cha Gomora, eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa. Salmin Said na taarifa kamili.
Kiasi cha familia 7 zinaishi katika hatari ya kuporomokewa na nyumba zao katika kijiji cha kimaskini cha Gomora kilichoko katika eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa. Hapo jana nyumba 7 ziliporomoka baada ya ardhi hiyo iliyo na udongo kuporomoka. 001 FM imezuru kijiji hicho na kushuhudia nyumba hizo zilizojengwa kwa udongo, magongo na mabati zimetawanyika, huku ardhi hiyo ikiwa na nyufa kubwa kuashiria kuendelea kupasuka na kudidimia kwa nyumba hiyo wakati ikiporomoka, na kusema itakadiria hasara ya shilingi 50,000. Shitanda ameelezea kuwa alisikia sauti ya mpasuko huo ikimlazimu kuwaarifu majirani waliomsaidia kutoa baadhi ya vyombo vyake huku vingine vikisalia. Kulingana na wakazi hao, ukuta uliojengwa karibu na barabara unazuilia maji ya mvua kuteremka katika mkono wa bahari, hivyo yameweza kuchimba chini kwa chini na kufanya ardhi hiyo kuwa laini na kusambaa kupasuka kwa ardhi na maporomoko. Wakazi hao kwa sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuwasaidia kwa kuhakikisha usalama wao. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Jomvu, ni Salmin Said.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wanatarajiwa kuzuru pwani ya Kenya wikendi ijayo na kuzindua miradi kadhaa katika kaunti ya Taita Taveta. Edmund Mwadime na mengi zaidi.
Rais Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake William Ruto kwa mara nyingine watazuru ukanda wa Pwani kwa siku tatu mtawalia za kazi na msururu wa kampeni kuanzia siku ya Jumamosi. Wawili hao walikatiza safari yao siku ya Ijumaa baada ya kuzindua mradi katika kaunti ya Lamu na Meru mtawalia. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu alisema kuwa rais atazuru ukanda wa Pwani kuzindua miradi itakayosaidia wananchi wa Pwani. Wawili hao wanatazamiwa kuanza ziara yao katika kaunti ya Taita Taveta ambapo kiongozi wa taifa anatarajiwa kuzindua rasmi barabara ya Bura Mission na ile inayopitia Mwatate kuelekea Wundanyi kabla ya kuhutubia hadhira mjini Voi. Rais pia anatarajiwa kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa jumba la kimataifa la uchimbaji madini katika chuo kikuu cha Taita Taveta na kisha baadaye kufanya mkutano na vijana. Kisha siku ya Jumapili atazuru kaunti ya Mombasa, ziara itakayopeleka hadi uwanja wa Tononoka. Siku ya Jumatatu rais na naibu wake watazuru kaunti ya Kwale na kuzindua barabara ya Kinango kuelekea Samburu, kisha kuelekea kaunti ya Kilifi na kuzindua barabara ya Mariakani kuelekea Bamba. Baada ya hapo atarudi kumalizia ziara yake katika kaunti ya Mombasa ambapo atasimamia kuanza rasmi kwa ujenzi wa kivukio cha feri maeneo ya Mtongwe inayotarajiwa kupunguza msongamano katika kivukio cha Likoni, na kisha atamaliza na kuipitia barabara ya kuelekea uwanja wa ndege wa Moi kupitia barabara ya Changamwe. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmund Mwadime.
Maafisa wa usalama katika eneo la pwani wanalaumiwa kwa tuhuma za mauaji na ukiukaji wa haki za kibinadamu tangu kutangazwa kwa kafyu nchini. Wilson Sifa ametuandalia taarifa hiyo.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika mnamo Machi hadi mwishoni mwa Mei mwaka huu katika kaunti sita za Pwani umebainisha kwamba watu 20 wamepoteza maisha mikononi mwa polisi tangu kuanza kwa kafyu nchini. Hussein Khalid, mkuu wa Haki Afrika, amesema wamepokea visa 291 kutoka kwa kaunti zote za Pwani, huku Mombasa ikiwa na visa vingi zaidi na Tana River ikiwa na visa vichache. Amesema zaidi ya asilimia 70 ya ukiukaji wa haki za kibinadamu umetekelezwa na maafisa wa polisi wakati wa kutekeleza amri ya kafyu. Nikiripotia 001 FM, mimi ni Wilson Sifa.
Kufika hapo nasema shukrani sana kwa kutegea taarifa hizi tangia mwanzoni mwa taarifa hizi hadi tamati. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.